Yes, kwa ufupi sana naitwa babake na Levo, Baba P. Ni mimi ambaye ndio chawa wa Diamond Platnumz, mtoto wake wa kwanza wa Lukuga. Na kwa ufupi ni kwamba tumekuja Kenya kwa ajili ya mchezo wa basketball tukiwa tunawakilisha timu yetu ya Dar City ambayo imekuja hapa kushindana katika mashindano ya Zone 5, mashindano ya East Africa. Na mimi kama msemaji wa Dar City nikasema tunaungana wote kwa pamoja kufika Kenya. Lakini wakati tunafika Kenya, siku moja nyuma ndo siku ambayo kulitokea itraf moja au nyingine ya Diamond Platnumz pamoja na waandaaji wa show hapa Kenya, na ikaleta mvurugano kupelekea Diamond Platnumz kuondoka Kenya bila kufanya show ya aina yoyote. Na yamekuwa yanazungumzwa maneno mengi sana, maneno tofauti tofauti, mengine ya kumpongeza Diamond Platnumz, mengine ya kumkosoa Diamond Platnumz, mengine ya kumpongeza Willy Paul, mengine ya kumkosoa Willy Paul. Lakini sisi kama Watanzania na tunaungana moja kwa moja na Wakenya wote ambao wanataka amani ya game yetu ya music, lakini wanataka amani ya nchi hizi mbili kati ya Kenya na Tanzania, bila kujali tofauti au mistake zozote ambazo zimetokea hapa Kenya au mistake yoyote ambayo imetokea msanii wa Kenya Tanzania. Tunahitaji kuona tuna furaha, tuna upendo na bila kuwa na magomvi yoyote, na ili kazi ziweze kuendelea, ushirikiano uweze kuendelea. Lakini sasa kuna baadhi ya watu, kuna namna wamefanya ni kama wanataka kutengeneza chuki. Yani ni kama unataka kutengenezwa likitu la kutenganisha wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya. Nataka kutenganisha wa Kenya na wa Tanzania kwa kutengeneza likitu ambalo kiuhalisia for me naona hai make sense. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa East Africa, anaiwakilisha East Africa duniani, na kama kuna mtu yeyote anaweza akabishana na hilo, tutarudi kwenye numbers, tutarudi kwenye namba. Ukirudi kwenye namba ndo unagundua nani mkubwa nani mdogo. Na kingine nimeona kuna baadhi ya wasanii wa hapa Kenya wakihimiza radio, TV na sehemu zingine zote ambazo zinapiga music za Kenya ziache kupiga mziki wa Tanzania au wanahamasisha mziki upigwe asilimia 75 wa Kenya. Mimi kwenye hilo sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu kama kuna msanii wa Kenya bado mentality yake anaamini kwenye kuwa mkubwa kupitia radio peke yake, kupitia TV peke yake, basi huyo msanii atakuwa bado uwezo wake kufikiria uko chini sana. This time around mziki upo duniani, upo hewani. Utawakataza watu wasipigiwe mziki, wasisikilize mziki kwenye radio, utawakataza watu wasisikilize mziki kwenye TV, wasione, utakataza maklabu yasipige mziki wa wasanii kutoka nje ya Kenya, lakini utakataza YouTube, utakataza YouTube, utakataza Boomplay, utakataza Audiomack, uwezi. Na mziki uko kwenye kiganja, mziki uko kiganjani. Na hapa leo nitawaonyesha kitu kimoja ili mjue kwamba mziki uko kiganjani. Nilikuwa naangalia takwimu ya hapa Kenya. Msanii ambaye amesikilizwa zaidi, ametazamwa zaidi hapa Kenya, msanii nikutajie, nataka niwatajieni list kwenye YouTube channel ndio mjue kama wasanii wa Kenya wanatakiwa wabadilishe mentality kutoka kwenye kulenga TV na radio peke yake kwenda kwenye kuwekeza kwenye social media, kuwekeza kwenye hizi social ambazo zina hizi katika Boomplay, kuwekeza kwenye YouTube, kuwekeza kwenye all social ambazo zinapiga music katika kila kona duniani. Ngoja nikuoneshe most watched artists on YouTube Kenya in 2024. Sawa, na watajia 10, 10 bora ya wasanii ambao wameangaliwa sana Kenya kwa mwaka 2024 YouTube. Hapo sasa tufanye ndo mmeshazima sasa, hawapigwi kwenye radio, hawapigwi kwenye TV. YouTube namba moja anaitwa Diamond Platnumz ambaye yeye ameangaliwa Mara 125 views.
Milioni.
Milioni 125. Namba mbili Harmonize ameangaliwa mara ya milioni 85.6. Namba tatu Rayvanny ameangaliwa mara milioni 83.4. Namba nne huyu anaitwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni Mrwanda huyu.
Rwanda.
Ni Mrwanda ambaye ameangaliwa mara milioni 75. Namba tano ni Zuchu ameangaliwa mara milioni 73. Namba sita ni Mbosso ameangaliwa mara milioni 56. Na namba saba ni anaitwa Guardian Angel, ni Mkenya.
Saba. Kenya.
Umeona?
Wa gospel.
Wa gospel Mkenya yuko namba saba. Namba nane Jay Melody ambaye ameangaliwa mara milioni 53. Namba tisa anaitwa Msanii Music Group, ni wa Kenya.
Msanii wa Kenya.
Ni wanafanya nini hawa? Ni gospel ambao wameangaliwa mara milioni 47.
Gospel bado.
Na namba 10 ni Ayra Starr ambao huyu nadhani ni Nigeria au Nigeria, ameangaliwa mara milioni 46. Hapo nyie watu wa online, watu wa TV mtapata somo moja kwamba mziki unahama kutoka kwenye kutegemea radio peke yake, unahama kwenye kwenda katika tunasema zinaitwaje hizi digital platform ambazo ziko kila kona duniani.
Digital platform.
Kwa hiyo ukizuia peke yake kwamba watu wa radio mwalaumu kwamba kwa nini mnapiga wa Tanzania mnapiga nini, watu wanahama kutoka kwenye kusikiliza redio wanaenda kuwasikiliza hao watu kwenye digital platform zingine ambazo nimewatajia hapa. Hiyo ni YouTube peke yake. Angalieni kuanzia namba 1 mpaka namba 5 hakuna Mkenya. Unajua kwa nini hakuna msanii wa Kenya? Wakiwauliza swali na mimi nawajibia hapa. Moja, uwekezaji wao kwenye video, uwekezaji wao kwenye music. Nitawapa mfano tosha, mwende mkawaambie wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz, promotion yake toto, gharama zake zote ni sawasawa na milioni 50 za Kenya. Si kama unanielewa. Milioni 50 si kama bilioni 1 ya Tanzania hiyo. Milioni 50 ya Kenya. Niambieni ni msanii gani wa Kenya anaweza akachukua milioni 50 akawekeza kwenye wimbo mmoja? Sijui kama mnanielewa. Milioni 50 ya Kenya ambayo kwa Tanzania ni kama bilioni 1. Diamond amechukua amewekeza kwenye wimbo huu mmoja Komasava peke yake. Na ndio maana akija Kenya, mkimwita aje kufanya show Kenya, anawaambia bana nataka dola 200,000. Kama Diamond amekuja hapa amelipwa milioni 30 za Kenya. Umeelewa?
Si milioni 20.
Milioni 20 za Kenya. Milioni 20 za Kenya amelipwa dola 200,000. Ni kama milioni 30 kidogo, kasoro kidogo za Kenya, ambayo ni sawasawa na milioni 400 za Kitanzania.
Ya Tanzania.
Sio kama unanielewa. Sasa nendeni mkamuulize msanii wa Kenya aliyeenda kuperform pale alilipwa kiasi gani cha fedha. Na ndio maana umeona concentration ya waandaaji, concentration ya watu ambao wame arrange ile show, wana concentrate na mtu ambaye wamemlipa hela nyingi ili waweze kurudisha nini biashara yao. Nimeona hata Willy Paul analalamika wameniweka picha ndogo. Umelipwa kiasi gani? Ukubwa wa picha unaendana na malipo. Kiasi cha fedha ulicholipwa ndo kinakuonesha kama wewe ndo main kwenye hiyo show. Diamond Platnumz amelipwa hela nyingi, wamemweka picha kubwa kwa sababu yeye ndiye anayeuza hiyo show. Kwa ukilalamika kama umewekwa picha ndogo, ukiandaa show yako, akiandaa yeye mwenyewe, kwa mfano umesikia anaandaa show, utaona yeye atajiweka mkubwa, wanaomsindikiza wataweka wadogo, sababu yeye ndo anakuwa main. Sio kama unanielewa. Kingine, Diamond Platnumz mkimleta kwenye show yoyote popote duniani, masharti manne lazima uzingatie. Sharti la kwanza, lazima show ile na watu. Kama ukumbi wako unaingiza watu 2000, ni lazima watu 1500 wawepo ndani, ndo atapanda jukwaani. Ukiwa na watu wachache hapandi, utawarudishia watu hela zao. Si kama unanielewa. Diamond Platnumz ukimpeleka kwenye show yoyote duniani, unakubaliana naye ni muda gani ataperform. Kama umekubaliana atapanda jukwani saa 6 usiku, ikifika saa 6 usiku Diamond anatakiwa awe jukwani, vinginevyo anaondoka, utawarudishia watu hela zao. Diamond Platnumz ukimleta hapa Kenya ni lazima umfikishie hoteli kuanzia 5 star na kuendelea. Hawezi kukaa kwenye hoteli ambayo iko chini ya hapo.
Ukimpeleka kwenye hoteli ya chini, biashara yako na wewe umekuwa umevunja mkataba, biashara yako na wewe inakuwa imekwisha. Diamond Platnumz Lukuga, ambao sisi tunamuita Lukuga, msifikiri tunamuita Lukuga kwa bure. Tunamuita Lukuga kwa sababu ni kimbunga, ni kama tsunami. Diamond Platnumz akifika mahala popote popote, lazima kuna watu watatangulia kwenda kufanya sound check, kuangalia sound iko sawa, jukwaa liko sawa na security yake iko sawa. And then baada ya hapo Diamond Platnumz ataweza kuperform. Ni nini kilitokea juzi? Diamond ameelezea na mimi nilikuwa naongea naye leo asubuhi. Akaniambia, "Baba Levo, naomba sana, naomba sana waambie mashabiki wangu wa Kenya bado nina nafasi ya kurudi Kenya kwa ajili ya kuja kuwapa burudani. Hakuna mtu yoyote wa kunizuia mimi kurudi Kenya kuwapa burudani, kwa sababu mimi nachojua mashabiki wa Kenya wananipenda, wananikubali na niko tayari kuwahudumia. Kazi yangu pekee ni kuwapa huduma." Kilichotokea siku ya show ameelezea vizuri kabisa, na sisi tunajua kwamba Willy Paul amekuwa kwa namna moja au nyingine akitafuta namna ya kuweza kupigizana makelele na Diamond, lakini sisi tulikuwa tunaona tunamkwepa, tunaona tunakwepa. Na hata Diamond akisema wala msimuongelee wala msimjibu, lakini hili kwa sababu limegusa nchi na tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilishwa matango pori, vitu vya uongo, ndio maana tumeamua kuja mbele kwa ajili ya kuweza kuweka kila kitu kikae sawa sawa. Na wasii wa Kenya na wasii wa Tanzania, huu utata ni wa msanii na msanii, isije ikatokea ikawa ni wa Kenya na wa Tanzania, italeta tatizo kubwa sana, italeta tatizo kubwa kwa sababu sisi na Wakenya tunafanya kazi pamoja. Tanzania kuna Wakenya wengi wanaofanya kazi Tanzania kuliko Watanzania wanaofanya kazi Kenya. Kwa hiyo ikiwa sasa mtu anakuja anahamasisha kwamba mtu fulani awapige Watanzania wakija kuperform hapa wapige, na Watanzania watasubiria Wakenya wawapige. Ukishaanza kupiga Mkenya na Mtanzania, itahama kutoka kwenye wasanii, itahama kwenye watu wa kawaida, mwanamke na mwanaume, wafanyakazi kwa wafanyakazi, italeta mtafaruku mkubwa. Kwa hichi sio kitu cha kuhamasisha. Cha kuhamasisha wasanii wamegombana, wamehitilafiana, ni kuhakikisha wanakaa pamoja, swala linaisha, mambo mengine yanaendelea. That is the all ambao Watanzania sisi tunaona ndo njia pekee na ndo njia sahihi. Wasanii wa Kenya wawekeze nguvu kubwa zaidi kwenye mziki wanaofanya kuliko kuwekeza kwenye magomvi na makelele kama ya design hii. Haitasaidia, haitawavusha, haitawapeleka popote, kwa sababu sisi tunajua leo hii utapata kiki kwamba ulipigana na Diamond uwanjani. Kesho mashabiki wataongelea leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki hiyo kiki itakuwa imekwisha. Watu watataka kuona kazi. Wanashangaa Diamond yuko sasa hivi tunavyoongea na yuko Ufaransa anafanya ngoma na Fally Ipupa. Wewe bado uko umekazania tu ile ile kiki kwamba niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. Diamond ametoa Holiday, ametoa wimbo wake unaitwa Holiday. Wewe bado umeng'ang'ania tu hiyo hiyo kiki, niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. So haiwezi ku make sense. Mwenzako anafanya kazi, anakwenda, wewe utabaki umestick kwenye beef. Baada ya beef nini kinafuata? Umeshachota upepo kweli, nini kinafuata? Hakuna. So all in all, naomba sana media za Kenya, naomba sana ndugu zangu wa Kenya, pelekeni ujumbe kwamba kitu kizuri ni kuwa na amani, ni kuwa na upendo, ni kupendana, ni kuwa na furaha Mkenya na Mtanzania kama tulivyokuwa zamani. Kuhusiana na kazi za muziki, wasanii washindane kazi kwa kazi na isiwe chuki kwa kazi, haitasonga. Kwa kusema hayo machache, naomba kama kuna mtu yote ana swali lolote, nina majibu ya kila swali ambalo mnalo kichwani, nina majibu ya kila angalizo ambalo mnalo kichwani na nitayajibu hapa yote, hata kama yako 200. I have time, kwenye game naenda saa 2 usiku. Naomba muulize swali lolote ambalo nyewe mnaamini mnalo swali.
Baba Levo, karibu sana Kenya.
Yeah. Asante.
Swali langu ni kuwa ina maana kuwa wizi kuna mahali labda Diamond alikosea Willy Paul, na Wakenya pia wanaomba kuwa kama anaweza omba msamaha, amwambie Willy Paul, "Nilikosea hapa ndugu yangu, naomba unisamehe."
Yeah. Kilichotokea Diamond ameelezea vizuri, labda kama nataka nirudie mimi kuelezea. Diamond Platnumz amekubaliana na waandaaji kwamba ikifika muda fulani atapanda jukwani. Diamond Platnumz tunamjua sisi kwamba show zote za Tanzania, show zote unazozijua wewe, Diamond huwa anafunga show. Inajulikana hivyo kwa sababu yeye ndo main kwenye show nyingi. Yeye anakuwa ndo main, ndo msanii ambaye ameibeba show. Lakini Diamond, nataka niwakumbushe tu kitu kimoja. Diamond alienda kufanya show moja, ilikuwa ni Spain kama sikosei. Kama sio Spain, Marekani. Aliimba mchana. Hakuwa main. Ureno, ilikuwa Ureno. Alienda kuimba mchana.
Aliimba mapema akamaliza show yake, alivyomaliza akaenda. Waliokuwa wamewekwa kama main wa kufunga show walikuja kuimba usiku. Hakuacha eti kwamba sifanyi show mnaniimbisha mchana. Alifanya, Watanzania walimcheka, ameimba asubuhi, ameimba mchana, ele, lakini yeye ashachukua cha kwake amekwenda. Willy Paul kwa mujibu wa waandaaji, mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe, alipewa nafasi mapema aperform, lakini yeye alitaka kuvuta nyuma ili akitoka yeye ndo aingie Diamond. Sasa waandaaji wamepanga ruti yao, ni nani akitoka fulani ataingia fulani, akitoka fulani ataingia fulani. Na ameanza kufanya vurugu tangu kuingia kwenye show ambayo ana perform Zuchu. Ni vurugu. Ameimba Rayvanny, ni makelele. Ameimba Zuchu ni makelele. Sasa Diamond Platnumz hawezi kupanda sehemu kwenye vurugu. Yaani sisi wote tungemlaani maisha kama angepanda sehemu tayari kuna mvutano, watu wanarushiana maneno, watu wanarushiana mawe, watu wanarushiana makopo. Diamond umpeleke pale akipasuka. Sisi wengine 90% ya maisha yetu tunamtegemea Diamond. Na tuisinge, yani hiyo ingekuwa ni tofauti. Piga picha kama Diamond angepigwa Kenya. Piga picha Diamond angepigwa Kenya. Unafikiri kuna msanii angeweza kuperform Tanzania kweli akatoka salama? Mkitengeneza ugomvi ambao hauna maana yoyote kwa sababu ya mtu ana chuki. Juzi tulikuwa tuko na ule nanili wa Sauti Sol Ben, tuko naye Tanzania. Tumemsubiria mpaka asubuhi, kaimba asubuhi saa 12 asubuhi tumemsubiria sisi. Kwa sababu tunampenda, tunaenda wapi? Tunamsubiria aperform. Wasanii wa uchekeshaji, mimi juzi hapa nilikuwa na show Tanzania, nimemchukua Professor Hamo. Kaenda kule kachekesha, nimemlipa hela zake vizuri na kila kitu, mtu safi kabisa. Karudi zake, is the business. Eric Omondi, sisi ndio tumembrandi Tanzania, sisi Wasafi. Sisi ndio tumembrandi yeye, na kuna muda mwingine anatupanga kabisa, bwana mimi nitatoka huku nikiingia mshangilie ili nipate clip. Na tunafanya hivyo. Leo hii anaweza kumuongelea vibaya Diamond na tutamshangaa. Sasa okay, unafikiri Eric anaweza kwenda tena dalili hapo Tanzania kufanya tena chochote? Kwa sababu inaonekana kama sisi tuna brand, afu yeye huko anakuja kutushambulia for nothing. Juzi alikuja Tanzania kwenye wakati tumepata majanga ya Kariakoo. Hakuna mtu aliyemkohoa. Tena mimi niliambiwa anakuja kwenye kipindi chetu kuhojiwa, mimi sikwenda na kwenda kabisa, kwa sababu naona ni mtu amekaa kama vile muda wote atatugeuka. Kumbe nilichokuwa nakitabiri ndio hichi kilichotokea. Diamond kasema bana Eric anakuja, muhojini, mpeni nanili na kila kitu. That is so nataka nikushauri kitu kimoja mama yangu. Mgeni anapokuja, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, hawa wakina Willy Paul, wakina nani, Diamond wanatakiwa wamtumie kwa ajili ya wao kuweza kukua kikaria, kukua kimziki. Huwezi kumkataa mtu ambaye tayari ashatanua wigo Marekani, wapi, East Africa yote, Afrika kwa ujumla. Eti ukasema wewe unataka kupambana naye hapo, utaishia Kenya. Kesho na kesho kutwa ni nini kitatokea? Hakuna kitakachotokea. Utaendelea kunasa. Wekeza kwenye mziki wako, wekeza kwenye video, hakikisha unawekeza kwenye promotion. Diamond analipa madensa wa hapa Kenya, anawatumia hela tukiwa Tanzania, bwana hao wa Kenya. Anawalipa wale madogo madogo kids wako Uganda wale, bwana hao madogo nawatumia hela ili wacheze wimbo wake, kwa sababu anajua wanapendwa. Wakipendwa watu watasikiliza mziki wake, wataupenda pia.
Swali lingine kwa Diamond kwa kutoperform hapa nchini Kenya, kwa sababu mashabiki walikuwa washalipa na walikuwa wanategemea performance yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanasema waliona akaperform. Sasa hii Diamond ataliweka vipi kwa mashabiki wake ambao wako hapa nchini Kenya?
Diamond, ndio maana nikwambia pale Diamond amesema hamu ya kuiperform Kenya iko pale pale. Kinachotakiwa ni apatikane organizer mzuri, kuwe na security nzuri, kuwe na kila kitu kizuri. Diamond anarudi Kenya hapa na atakiwasha, kwa sababu watu wanaompenda Kenya ni wengi kuliko watu wanaomchukia. Watu waliotengenezewa chuki za uongo ni wachache. Watu wanaompenda Diamond ni wengi. Kwa hiyo wengi watawadhibiti wachache kumfanya Diamond aperform kwa uhuru. So imekaa hivyo. Yeah.
Lingine pia ni kuwa tumekuona kuna nyuma kidogo kuna show yako ambayo ulilaunch ya ni comedy, na tuliona, mimi napenda kumuita Madam Boss kwa sababu ni sofa.
Yeah. Yeah.
Tuliona ukimuongelea sana na ukasema pia kupartner na nyinyi.
Yeah.
Labda unaweza sema uhusiano wako kidogo na Sofa uko vipi?
Madam Sofia ni moja kati ya opportunity ambayo itakiwa itumiwe na Wakenya. Moja kati ya opportunity ambayo Wakenya walipaswa kuitumia ni kuwa na mtu ambaye ana kipato, yani ana hela nyingi na yuko tayari kuwekeza. Na watu kama hawa huwa wanatokea watu wachache, wanaanza kuwa disappoint, kuwatengenezea mazingira ya kuwafanya wasio na furaha ya kuwekeza katika kazi wanayoifanya. Sofia mimi namtumia vyema Tanzania. Sofia ametoa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kusponsor show yangu ambayo inaenda kufanyika tarehe 20 pale Mlimani City Ya comedy. Sofia atatoka Austria, atatoka moja kwa moja mpaka Tanzania kwa ajili ya kuja kuangalia show ya comedy ambayo kwa sasa hivi ndio jukwaa kubwa kuliko jukwaa lolote Tanzania. Seven Comedy. Sofia ni opportunity kwa Wakenya. Wakenya na washauri na nawaomba watu kama hawa washikeni mkono na ili waweze kuwekeza kwenye shughuli zenu. That enough.
Swali lingine pia niliona kuna tuzo ambazo ulishinda kama the best influencer.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna unaweza kuzungumzia kwa ndugu yako Mwijaku. Utaniruhusu niongelee kama yeye kwa elimu yake haijamsaidia, lakini wewe umepata hiyo tuzo.
Yeah. Yeah.
Labda unaweza weka hii swali sawa.
Yeah. Kila nchi ina mwehu wake. Kila nchi lazima ina mwehu mmoja ambaye anakuwa anafanya vurugu vurugu katika hiyo nchi. Hata Kenya yupo. Wehu wote walikuwa na vipara, wana kichwa mviringo. Ukiona mtu ana kichwa cha duara, kichwa cha mviringo, ujue humo kichwa hamna kitu. Hapa yupo mwehu wenu, mnamjua. Tanzania yupo. Sasa mimi natangaza biashara za watu katika mfumo ambao makampuni yanakubali kwamba Baba Levo tumeuza. Umetangaza tuuze magari na tumeuza magari. Umetangaza tuuze bidhaa fulani na tumeuza. So makampuni yana appreciate kile kazi inayoifanya. Yeye kila sehemu akienda anaenda kupiga makelele. Huwezi kutangaza benki kwa makelele. Benki ni sehemu ya hela. Watu wanataka utulivu wa kichwa. Sasa kichwa mviringo cha kule na cha huku ni kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ninataka nimwambie huyu kichwa mviringo wenu wa hapa.
Nani huyo mtani?
Huyo si ndo anaitwa si kasi nini si yule kichwa mviringo, nataka nimwambie akiendelea kutukana online TV, naona mnavyomuhoja na watukana na washambulia na nini na nini. Online zikimwacha anapotea. Sisi ndo tunazijua online TV. Sisi ndo maana tunaziheshimu online TV. Sisi tunajua waliotukana online TV kilichowakuta ni kipi. Kwa mwambieni Cassypool anapohojiwa na online TV awajibu vizuri, awajibu kwa amani, awajibu kwa upendo. Aache kuwa anatukana, mara tokeni, mara ndio ni wahoji nyie, mara sio vitu gani gani. Yale mambo tunayajua sisi, tunajua sababu hizi online TV kwa Kenya ni kitu kigeni. Hazikuwepo hapa kwa miaka mingi. Nakumbuka mimi nilikuja hapa kama miaka 4 iliyopita, hakukuwa na online TV kabisa. Kulikuwa kuna main na TV kubwa, tunaona wakina mzazi tuvu, wakina nani, so bana watu wa maana kabisa. Sasa hivi kuna online zinasaidia kupeleka vitu vinaenda. Aheshimu hizi online, vinginevyo atapotea na kichwa chake kilivyokuwa kile cha duara, nani atambeba tena?
Kingine ni kuwa amebadilisha sasa hivi yeye yuko chawa wa mama. Na labda wewe ndio tunaona wewe ndio the best influencer huko Tanzania na mkubwa.
Yeah. Yeah.
Na mbona huna habari kama ni chawa mama? Labda una habari.
Mimi nachokijua, mama hamjui. Umeelewa vizuri? Mama Samia Suluhu Hassan hamjui Cassypool. Lakini anachokifanya kitamsogeza, Watanzania watamuonesha mama kuna mtu anakuzungumzia vizuri Kenya. So huo ni uchawi ambao mimi nimeufundisha nadhani miaka 10 iliyopita, kwamba unaweza ukajifanya unamjua vizuri P Diddy na kati hujawahi kumsogelea wala yeye mwenyewe akasema huyu jamaa ananiongelea ni nani? Kila anapozidi kukutafuta ndio unazidi kumsogelea. Kwa hiyo usishangae siku moja hata mama akamtaja Cassypool akiendelea na hiyo juhudi anachokifanya. Lakini mpaka leo hii mama yangu namjua Samia Suluhu Hassan, ananijua mimi. Hapa nilipo anajua niko Kenya, lolote litakalonikuta Kenya, serikali inajua Baba Levo yuko Kenya. Cassypool aendelee na uchawa wake huo huo, Mungu atamsaidia, mama atamuona. Mama ni mtu wa maana kabisa. Na mtu yoyote anamzungumzia vizuri, anazungumzia maendeleo yake, hawezi kumtupa. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sina matatizo naye Cassypool. Lakini kwenye huu ujinga ujinga mwingine anaongea, mimi nakwambia wazi. Na ndio maana nimekuja Kenya hapa ili nikutane naye uso kwa uso. Uso kwa uso. Kwa sababu mimi siogopi mtu yeyote. Niko hapa na tumekuja hapa kwa ajili ya basketball na tuna amani, tuna furaha, Wakenya wana furaha. Uongo ambao uko umetengenezwa Tanzania hapa Kenya haupo. So we are so happy. Na kingine, kuna msanii aliomba kuja kuperform kwenye nani, show hiyo ya 7.
Naona
Amesema huyu ni nani? Emsoma vizuri. Huyu jamaa huyu anaitwa nani?
Asnen Njoroge.
Asne Ngoroge ni Mkenya.
Eh, ni Mkenya.
Ni Mkenya. Ameandikaje hapo? Soma kwa sauti.
Balevo ba Tumbili comedian alikuwa anataka umpe platform Mlimani City, atakuwa Tanzania hiyo siku.
Ukajibu ukasema sawa. Nikutumie namba yake ya simu. Alafu akatuma namba yake ya simu pale.
Hii hapa.
Tumbili.
Shika hii hapa.
Hapa, hii hapa.
Shika hii hapa.
Hii hapa hivyo.
Tumbili. Anaomba wanaomba.